Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi alionekana kama vile amenunua ugomvi wa bosi wake msanii Diamond Platnumz kwa maneno ambayo aliyaongea juu ya msanii Alikiba. Ni maneno magumu, lakini pia ni maneno ya kejeli yakimwendea msanii huyo ambaye ni Alikiba. Mbosso Khan alikuwa na interview na waandishi wa habari mbalimbali na aliulizwa maswali kadhaa, na namna ambavyo alijibu hayo maswali basi yalionekana wazi kuwa Mbosso na yeye anamchukia sana msanii Alikiba. Lakini tumeshuhudia mara kadhaa msanii Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na msanii Alikiba yupo karibu sana na record label ya WCB Wasafi, na kuna video ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Mbosso Khan akiwa na Abdu Kiba, lakini pia wakiwa na furaha sana na kuimba ngoma za Abdu Kiba na ngoma za Mbosso wakiwa kwa pamoja. Sasa Mbosso ameshangaza sana watu wengi baada tu ya kumkejeli kaka wa Abdu Kiba ambaye ni msanii Alikiba na kuonyesha kutopendezwa naye, lakini pia kumchukia moja kwa moja. Moja ya swali ambalo Mbosso aliulizwa ni kwa nini ana ukaribu na Abdu Kiba na sio Alikiba. Mbosso Khan alijibu kuwa siwezi kuwa na ukaribu na wazee. Sasa baada ya kujibu jibu hilo likatuthibitishia wazi kuwa Mbosso amenunua ugomvi wa msanii Diamond Platnumz, kwani tunafahamu kuna ugomvi mzito kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Alikiba, lakini ugomvi wao ni ugomvi ambao ni wa kimafanikio, lakini pia ni ugomvi ambao ulikuwa hapo nyuma kabla kabisa msanii Diamond hajajipata, lakini pia msanii Alikiba na yeye alikuwa bado kabisa hajajipata, na ugomvi huo mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anaweza kusuluhisha, kwa sababu ni ugomvi mkubwa sana ambao wawili hao hata wakikutana katika sehemu ya pamoja wanapitana bila kusalimiana. Sasa hatujafahamu mpaka leo hii ni kitu gani ambacho kinamsababisha Alikiba na msanii Diamond hawaongei mpaka leo hii. Sasa Mbosso Khan amezua gumzo sana baada ya kudai Alikiba ni mzee. Lakini pia swali lingine aliloulizwa ni kwa nini anasema Alikiba ni mzee na wakati hawajapishana sana na bosi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Alidai Alikiba halingani hata kidogo kiumri na msanii Diamond, japokuwa sisi tunajua msanii Alikiba na Diamond hawajapishana umri mrefu sana, kwa sababu Alikiba ana miaka 36 na msanii Diamond ana miaka 34. Sasa ukiangalia hapo hakuna distance kubwa sana, ni miaka miwili tu ambayo imevuka. Lakini Mbosso amedai kuwa Alikiba namna ambavyo anaimba miziki yake basi ni kama vile anaiwasilisha kwa wazee moja kwa moja, yani haimbi ule mziki wa vijana ambao wanaupenda. Ukimlinganisha na msanii Diamond, Mbosso amedai kuwa utakuwa unamkosea msanii Diamond kwa sababu yeye amekuwa ni msanii ambaye anawaburudisha sana vijana kwa kiasi kikubwa sana, na kudai Alikiba muda wake tayari umekwisha, anatakiwa watu achie vijana kama sisi wakina Mbosso na kina Diamond Platnumz. Sasa hilo swala limesababisha kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi mbalimbali ambao wanamshabikia msanii Alikiba wamejitokeza kumtetea msanii Alikiba na kumvaa sana Mbosso Khan na kumshushia matusi mazito na kudai kuwa Mbosso alichokiongea ni kitu kibaya sana kwa sababu hajui anayemtukana. Na kwa sasa hivi ukizingatia Mbosso yupo katika record label ya WCB Wasafi, leo na kesho kutwa wamegombana au kumetokea varangati katika record label hiyo, ataenda wapi? Na record label ambayo imebakia kubwa hapa nchini Tanzania ile ukiachana na Wasafi, basi ni record label ambayo ipo chini ya Alikiba, King Music, ambayo ikifuatiwa na Konde Gang. Sasa Mbosso namna ambavyo anatengeneza soko lake la mziki Ni kama vile anajaribia hivi, kwa sababu namna ambavyo amemtusi msanii Alikiba na kudai kuwa ni mzee anatakiwa kuachana kabisa na mambo ya kimziki, basi Alikiba hajaonekana kufurahishwa na hilo swala. Lakini pia bosi wake msanii Diamond aliliongea hivi juzi kati na kudai kuwa hajapendezwa pia na yeye kitendo cha Mbosso kumtukana Alikiba au kudai kuwa ni mzee, kwa sababu Mbosso kwa Alikiba, Mbosso ni mdogo sana, yani ni mtoto mdogo ambaye angetakiwa amuheshimu sana Alikiba, lakini pia ampe heshima yake kama kaka. Sasa Diamond mwenyewe alishangazwa sana na ujasiri wa Mbosso ambao ameuonyesha kwa msanii Alikiba na kudai kuwa ni mzee. Yani hicho kitu kimemuumiza pia bosi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Lakini yeye Mbosso kwa upande wake anaona yupo sahihi na hajakosea kwa namna yoyote ile, na ndiyo maana mpaka dakika hii anaendelea kukazia msemo wake na kudai kuwa Alikiba ni mzee, anatakiwa aondoke katika gemu na kuachia vijana wadogo ambao kwa sasa hivi ndio wameingia kwenye gemu. Sasa baada ya hizo kauli kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana wa Alikiba wamemtetea Alikiba, lakini pia wamemvaa Mbosso Khan, kwani ameongea kile kitu na kusababisha gumzo sana na kupelekea mashabiki kuzozana sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi tunafahamu Alikiba amekuwa msanii bora sana hapa nchini Tanzania, na namna ambavyo anaimba miziki yake amekuwa akiwakosha sana nyoyo mashabiki zake, kwani mistari ambayo anaitunga msanii Alikiba ni mistari ya kwenda, yani ni mistari mizuri sana ambayo inasababisha watu wengi sana waupende mziki wa msanii Alikiba. Hivyo ana wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia na ni mashabiki wengi sana ambao wanaupenda mziki wa msanii Alikiba. Sasa kauli ya Mbosso imesababisha taharuki kubwa, lakini pia kupelekea mashabiki kuzozana kwenye mitandao ya kijamii, kwani Alikiba ana wafuasi wake wengi tu ambao bado anaendelea kuwafuatilia. Lakini mashabiki wengi wameinuka na kudai kuwa Mbosso ameununua ugomvi wa bosi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz, na hicho kitu kitamtesa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye bado ni msanii ambaye yupo chini ya record label ya WCB, na ukiangalia hamfikii hata robo mafanikio ambayo anayo msanii Alikiba. Kwa namna ambavyo anapambana, basi angetakiwa amheshimu na kukaa karibu naye na kusubiri au kusikilizia mawazo ambayo atapewa na msanii Alikiba na sio kumtusi kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi wamemshauri Mbosso kitu ambacho amekifanya sio kitu kizuri, kwa sababu leo kuna leo na kesho msanii Diamond Platnumz akimtimua WCB ataenda wapi kama sio King Record ambayo ameenda kumtukana bosi wa King Record ambaye ni Alikiba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mbosso kuongea kauli hiyo tata kumwelekea msanii Alikiba kuwa tayari umri wake umekwenda na ni mzee, anatakiwa kuachana kabisa na mambo ya kimziki? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Mbosso Khan alichokiongea ni kweli au amemkosea sana msanii Alikiba? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.